Ninachokihitaji mimi ni kuhakikisha tunawatoa vijana wetu kwenye mazingira ya hovyo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuthamini sana na ametupa nafasi kubwa sana sisi kama vijana kwamba tuweze kulitumikia taifa hili. Wale wanaofuatilia dunia leo semea, tunao vijana wasomi kwenye wilaya hii, lakini kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusimama kuwasemea, ndio maana tutawakuta wana vile vibakuli wanauza karanga na mtu ana digirii. Mimi nina darasa la saba naendesha hali, lakini kuna mtu ana digirii anauza karanga. Naumia sana
kwa sababu najua tunao wazazi wanaopoteza gharama zao,
maisha yao kwa ajili ya kuwasomesha hawa watoto, lakini matokeo yake utakuta mtu amebeba nini mnaita beseni ya mandege, mtoto aliyemsomesha kwa gharama. Mwenyekiti wa viwanda, na kuwa na huruma sana na kuwa na uchungu sana kuona mtoto aliyesomeshwa na mama aliyekuwa anauza nyanya hana ajira. Lakini niombe mwenyekiti wa viwanda, hii ni ajira, hii ni ajira. Wakati mwingine nashindwa niseme nini, lakini shindano hili la FAGASON Festival 2025 tunarudisha fadhila kwenye nini? Kwenye jamii. Ipo siku watu watakana kutafakari, kwa nini Masasi alisema hili? Mimi narudisha fadhila kwenye jamii kwa maana ya kwamba ninao wazazi wangu, ninao wadogo zangu, ninao kaka zangu, ninao watoto wangu wameniombea, ndiyo maana leo nipo Dar es Salaam, lakini narudisha fadhila kwa nani? Kwao. Bayabene bakwigasha lulu bona giki ifasiri ishosho Masasi ya ginehe, lakini mimi niko kwa ajili ya shindano langu la FAGASON Festival, na mimi kama mkurugenzi wa shindano hili ninawaomba wazazi waruhusu vijana wetu wenye talenti bila kuwabagua kwa mionekano yao, kwa maana ya kwamba unajua sisi Wasukuma tumeumbiwa maisha fulani, tunamlisi mtu kwa kumwangalia muonekano wake, lakini mimi naamini tunao wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize wametokana kwenye maisha haya haya. Walitukanwa sana na wazazi wao, walitukanwa sana na majirani zao, walibezwa sana na marafiki zao, lakini baadaye leo ndo wanaendesha magari mazuri. Lakini na mimi kwa sababu naamini nimetoka kwenye familia maskini, nitapambana na vijana kuhakikisha tunawatoa kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, tunawatoa kwenye ubakaji, tunawatoa kwenye kabali, lakini tunawatoa kwenye maisha ambayo hatutamani kama sisi wazazi waendelee kuwa na maisha hayo. Mimi naamini hakuna mzazi yeyote anayemwombea mwanaye ashindwe, hakuna hata mmoja. Lakini shindano hili linazo zawadi za shilingi milioni 5. Milioni 5 imetoka kwa mtu mmoja ambaye ni Ferguson. Mshindi wa kwanza atapokea zawadi ya milioni 2. Jakobona. Mshindi wa pili atapokea zawadi ya milioni 1,500,000. Jakobona. Mshindi wa tatu atapokea zawadi ya shilingi 700,000. Jakobona. Mshindi wa nne atapokea zawadi ya 500,000. Jakobona. Na mshindi wa tano atapokea zawadi.
Ya 300,000 ya kubona. Nafikiri wale waliokuwepo kwenye shindano letu la FAGASON Festival 2024 waliyashuhudia haya.